Sema kuona Qur'ani, vitanzi vipo, tafuteni miti mkajinyonge. Takbir! Nadhani wale waliolaaniwa wameelewa vizuri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah mada tumemaliza katika pande zote mbili. Nawashukuru walimu, mmefikisha vizuri kwa hamasa kubwa kabisa. Nafikiri watu wanaotufikia kwa kutuona katika online TV na tuliokuwa hapa tumeona kipi ambacho kinaendelea. Kikubwa zaidi, Waislamu tutakapofurahi basi tutapiga takbir, na Wakristo mna utaratibu wenu wa kupiga makofi au kusema haleluya, lakini katika zile slogan ambazo zinahusiana na imani zetu. Kikubwa ni kuweza kupunguza miemko, kuacha jazba, kwa sababu yapo maneno ambayo yakizungumzwa kwa imani yako ni tofauti, utaona tofauti. Tuvumiliane. Yani ili tumalize mkutano huu salama, hakuna kinachohitajika isipokuwa ni uvumilivu, kwamba hiki kilichozungumzwa ndicho anachoamini mwenzangu. Tukienda katika mfumo wa namna hiyo, tutaendelea kuwa na amani na mkutano wetu. Kikubwa kingine, walimu tujitahidi sana. Vijembe vinaruhusiwa, zile kuchangamsha changamsha kidogo, lakini tusitumie lugha za kimatusi matusi. Na mpaka hivi sasa hatujafikia pahala huko, lakini tusije tukachemka tukafikia pahala hapo. Kuchomekea kidogo bila kutumia maandiko, kwa maana ya kwamba kuweka vineno vya kuchekesha chekesha ili pachangamke, basi inawezekana kiasi kama hicho. Karibu mwenyekiti mwenza.
Asante, na mimi nayapigia msumari maneno ya mwenyekiti mwenza na yaunga mkono kabisa, yamejaa hekima. Basi walimu wa pande zote tuyafuate haya masharti. Bila kuchelewa, nimpandishe mtumishi wa Mungu Myahudi kuweza kujenga swali. Mada yetu, je, kati ya Bwana Yesu na Mtume Muhammad ni nani anastahili kufuata? Jemedari, chukua maiki. Dakika 3 kuuliza, dakika 5 swali linajibiwa. Karibu.
Amina, asante. Maneno mwenyekiti nimeyasikia. Najua wakati mwingine huwa namshangaa sana Mungu kumwacha Ali Kadogo aendelee kuwa Muislamu. Hekima alionayo sio ya Kiislamu. Hii Kristo kabisa, yaani unatakiwa kuwa mchungaji wewe. Una maneno mazuri, matamu. Kwa nini unabaki huko? Njoo kwa Yesu mdogo wangu. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Nitaendelea kukuombea wewe pamoja na Saimu. Ipo siku wewe Saimu atakuja kuwa askofu. Asante, nashukuru kupata nafasi hii kwa mara nyingine tena siku hii ya leo niweze kuuliza swali. Nimesikiliza walimu wa pande zote mbili namna walivyozungumza katika zile hoja, na mimi sitaenda mbali, nitaulizia humo humo kwa yale ambayo wameyasema. Sipaswi kuzalisha ya kwangu, bali yale niliyoyasikia yaliyosemwa ndiyo ambayo nitaulizia swali. Ndasha alisoma kitabu tafsiri ya Mayunga. Inasemekana katika ile riwaya aliyoisoma Muhammad aliwahi kusema wakati yuko duniani, kile mwanadamu anapozaliwa anakuwa na sheitani. Yaani kile mwanadamu anakuwa na sheitani. Ila akabagua sasa. Kuna mwingine hakuwahi kuwa na sheitani, akamtaja Isa bin Maryam. Ila yeye kama mwanadamu alikuwa na sheitani. Sasa nilikuwa nataka nijue kutoka kwa wahadhiri wa Kiislamu, kwa sababu ndio wamebeba dhamana ya Waislamu wa eneo hili. Ni kweli Muhammad aliwahi kuwa na sheitani? Kwa sababu hoja iliyopo kuna wawili hawa, Yesu na Muhammad. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua na Wakristo hawa, ili mwabatize mwasilimishe hao Wakristo, mimi wamenituma niwaulizie swali. Ni kweli Muhammad katika maisha yake aliwahi kuwa na shetani? Kwa sababu kuna vitabu vingine vinasema alifanyiwa operation kumtoa. Sasa nataka kujua ni kweli Muhammad aliwahi kuwa na shetani katika maisha yake hapa duniani? Ni hilo tu. Mkinijibu vizuri basi na mimi nitakatafakari, kesho kutwa nikawa imamu.
Haya, hilo ndio Swali bila shaka mwenyekiti mwenza umelisikia na upande wa pili umelisikia vizuri. Basi Wakristo tunasubiri majibu. Karibu mwenyekiti.
Ustadhi Shafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niseme kitu kimoja. Nadhani ilifaa Myahudi arudishwe ili atoe hadithi au tafsiri ya Qur'ani aisome, alafu wajenge lile swali. Lakini yeye amekuja tu amesema nimemsikia Ndacha katoa kitabu, sasa anapata shida namna ya kujibu, kitabu gani, tafsiri gani, Qur'ani gani. Sasa cha kwanza Myahudi ungetoa andiko linalosema Muhammad ana shetani, alafu na mimi niweze kujibu. Lakini kwa sababu umechezea muda wako, hujui unachokiuliza, hujui unachokisema, sioni sababu ya kuendelea na wewe kwa kitu ambacho hujatoa katika Qur'ani wala gazeti wala hadithi. Msingi wa maswali ndio uko hivyo Myahudi. We mhubiri mkubwa sana, mhubiri mkubwa sana. Toa kwanza aya au toa kwanza hadithi, alafu sema jamani wahadhiri wa Kiislamu, kwa aya hii au hadithi hii mtume anaonekana na shetani kweli au sio kweli? Lakini umekuja umeporoja wewe, Ndacha akasema sasa kama kaongopa. Sasa nadhani kama angekuja kwanza akatoa aya alafu mimi nikajibu. Lakini kama unakusudia aya, Ndacha hakutoa aya. Ndacha alitoa maelezo, hakutoa aya. Kama unakumsudia Ndacha hakutoa aya, naomba soma maelezo yake.
Naam, hapa katika ukurasa wa 703 ambayo inasema hivi katika hii Biblia ambayo wameisema ya Ahmadiyya.
Aha. Ni Mayunga.
Qur'an ya tafsiri ya Mayunga, sorry.
Aha.
Inasema hivi, riwaya ya Abu Huraira inayaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
Ndio. Ndio. Endelea.
Ndio alisoma hapo.
Alisoma hapo akaishia.
Sasa asemavyo Mwenyezi Mungu,
Akaishia hapo Ndacha. Ehe.
baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Maliki na riwaya ya Abu Huraira juu ya mtume kuwa ana shetani, sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Endelea. Sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Akasema Ibilisi, Mola wangu, kwa sababu umenihukumu kupotea, lazima nitawapambia upotovu katika ardhi na hakika nitawapoteza wote isipokuwa waja wako miongoni mwa waliosafishwa.
Ehe. Eh. Ndio. Endelea. Ehe.
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu.
Ndio. Endelea.
Huyo Allah sasa hapo, na Mola wako anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
Ehe. Endelea.
Tunaendelea sasa na kuja huku ufafanuzi.
Ufafanuzi sasa kama alosoma yeye.
Hakika yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini
Anasema shetani hana nguvu juu ya wale walioamini. Ehe.
na wanaomtegemea Mola wao.
Ndio.
Kama shetani hana nguvu juu ya kuwaingia waumini,
Kama shetani hana nguvu juu ya kuwaungia waumini,
sembuse mitume wa Mwenyezi Mungu.
sembuse mitume ya Mwenyezi Mungu.
Basi yaliyo kinyume na haya ni katika riwaya ya kupotosha ukweli tu ambao unalenga kuchafua sifa za Mtume Muhammad.
Unapotosha kufanyaje? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soma tena hiyo, ipitie tena Ndacha.
Ngoja hivi tena.
Lakini Ndacha alitoa 10:102, kuna maneno kaongeza, nikalia sana na kaka yangu Ali. Hawa mbona wanaongeza maneno mnawaachia? Msoma 10:2, sikilize Ali sasa, ukunielewa ndugu yangu mwanzo. Changamka msomaji, muda umeisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Basi wanangoja jingine,
Basi sikilizeni wote. Aya inasema basi, ehe,
wanangoja jingine,
wanangoja jengine, ila
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
neno mfano Ndacha akalitoa akaweka kuwajia siku ya. Ndio maana nikalalamika, tusomeni palivyoandikwa. Wanasubiria mfano wa siku ya adhabu. Endelea,
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
endelea, sema basi, ngojeni na kunifanyaje?
Sema basi, ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Wenye ngojea. Sasa akachomeka mwenzie, wanangojea adhabu. Nikamwambia hapana, ngoja kwanza, kuna Kiswahili hapo.
Kisha Sawa.
Hakuna wanachongojea isipokuwa mfano Wa siku za adhabu, na mimi Muhammad ni mwenye kungojea sio adhabu. Muhammad anangojea mfano wa siku ya adhabu. Maliza.
Kisha
Mungu anasema kisha
tukawaokoa mitume wetu
tutawaokoa mitume wetu
na wale walioamini pia.
na wale walioamini.
Ni haki kwetu sisi kuwaokoa walioamini.
Mimi sasa shida ni
Takbir.
ndio maana nikamwambia Ali kakaangu huyu anaongeza, anasema siku, anatoa mfano. Unajua mimi nilikataa mdahalo na Ndacha, leo ndo nakupeni siri. Nilikataa kabisa kwa maneno haya.
Chomeka chomeka.
Kuchomeka chomeka maneno mimi sitaki, nataka tuseme elimu. Nilikataa kabisa kuchomeka aya, sitaki. Nataka tukizungumza mtu tusome elimu. Nimemaliza muda. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akubariki. Upande wetu wa swali litajengwa na Ustadh Ibrahim Bakonzi. Naomba uende ukaulize swali. Kujenga swali ni dakika 3. Naomba tutumie dakika 3 vizuri kabisa kwa kujenga swali. Muda hatuna. Ustadh Ibrahim Bakonzi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mjadala wa leo kati ya Nabiullahi Isa au Yesu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa zama hizi na hapa tulipo, ni nani anayestahili kufuatwa? Swali langu litatokana na Biblia na ninataraji mjibuji atakapokuja aje ajibu swali nililomuuliza. Mathayo 15 mstari wa 24.
Naam, inasema naye akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Naam. Simama kidogo. Simama kidogo. Biblia inasema nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa Israeli tu. Nataka mwalimu aje aniambie hapa inasema kondoo wapotevu wa Israeli tu. Ili neno tu linamaanisha nini? Sehemu ya kwanza. Lakini Waisraeli tu, aje ajibu hii aya ni kweli? Kwanza neno tu linamaanisha nini? Alafu Waisraeli kwao, ili andiko ni la kweli? Endelea.
Kwa Israeli tu. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia vijibwa.
Hawa vijibwa ambao wanataka kula chakula cha watoto pia aje anisaidie. Hawa vijibwa wanaotaka kula chakula cha watoto ni kina nani? Na hicho chakula chenyewe ni kipi? Yaani sijui naeleweka?
Naam.
Hili swali lina mtiririko. Ni swali moja lakini limetengenezewa viwango. Hii tu inamaanisha nini? Ili andiko lenyewe ni la kweli, lakini tatu nataka nielewe, hawa watoto hawa wanaotaka kula chakula cha watoto, hivi vijibwa hawa wanaotaka kula chakula cha watoto ni kina nani? Msiseme nimechomekea, maanake hawachelewi kusema nimetukana. Biblia ndio inasema, ile Biblia ya Afrika, vijibwa vinataka kula chakula cha watoto. Hivi vijibwa vinavyong'ang'ania chakula cha watoto ni vikina nani? Na hicho chakula chenyewe ni kipi? Na hii Waisraeli tu, hii tu inamaanisha nini? Swali limeeleweka, liko clear. Nategemea mwalimu mwenye ufahamu mzuri aje ajibu hili swali kwa viwango vile vile, atiririke hatua kwa hatua, ajibu hatua zote, akishindwa atulie. Hilo ndio swali langu. Asanteni sana.
Haya, tumemsikia Ustazi Bakozi apewe maji kama ana maji, maana ametumia sauti ya mkwaruzo, sijui kama koo lake limepona kweli. Haya, hilo ni swali dogo katika ulimwengu wa Kikristo. Kwa hiyo nimwombe mwalimu wangu Francis Ndasha, kwa unampelekea maji Bakozi, maana hilo koo sijui kama lina hali gani. Jibu litapatikana. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Tupungiane mkono, haleluya. Muinue Yesu hapo kwa kujibu swali hilo. Karibu mwalimu.
Kwanza kabisa swali nimelielewa, nimelisikiliza, nataka niweze kulijibu. Kwanza, kitu ya kwanza, aliyeuliza swali na aliyesoma Biblia kwanza angetuweka wazi. Sijui aliogopea nini. Angetuambia kwanza tafsiri ya Biblia aliyoisoma ni ipi. Kwa sababu sikilizeni, ni vizuri unaposema nimesoma Biblia tafsiri fulani, lakini ulihofia, sijui uliogopa nini. Kwanza nisaidie hiyo 15:24 Mathayo. Alafu sasa nikujibu vizuri kabisa. Yaani umeuliza swali yenye itamaliza mada ya leo kabisa. Soma tusikie. 15:24 Mathayo, Paulo. Shikilia mic, shikilia muda hiyo microphone bado. Ehe.
15:24 kitabu ni cha Mathayo.
Naomba kidogo mwalimu. Kidogo kidogo tuweke wazi. Aha, napenda ili liweke wazi. Simamisheni dakika zake. Naomba hiyo Biblia ambayo imezungumzwa imesomwa. Nafikiri kwamba aliyekuja kujenga hoja alisema ni Biblia ya Afrika, lakini nafikiri mwalimu hakuwa ni mwenye kuzingatia. Ni Biblia hii hapa ambayo ni Biblia ya Afrika.
Okay.
Kwa hiyo kama inakubalika, andiko amelisoma, na kama hajalisoma basi tutoe nafasi.
Imeeleweka mwenyekiti, nimeshaelewa.
Imeeleweka eh? Haya.
Nishaelewa. Sasa isome hiyo andiko.
Inasema hivi 16:25, kitabu ni cha Mathayo.
Ehe. Ndio. Ehe. Safi.
Biblia inasema hivi kwa kuwa sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Twende. Ndio. Sikutumwa. Ehe. Kwa nyumba ya Israeli. Sasa kwanza mimi nakubaliana na hiyo andiko. Na ndio naona, sikilizeni.
Mimi nimesoma katika tafsiri ya Union Version.
Iwe tu, hata ongeza tu. Hata ongeza tu. Sababu anataka hiyo tu. Kwanza nipe Qur'an, sikiliza.
Mwalimu, muda yako wangeshikiliwa.
Naombeni kidogo, naomba muda mushikilie. Alafu msomaji naomba utulie. Wewe kazi yako ni kusoma, sawa eh? Usiingilie chochote katika uendeshaji wa mdahalo. Unapoambiwa soma, utasoma maandiko yako. Kama kusaidizana na mwalimu, mtasaidizana nyinyi wenyewe kuweza kumchomekea aya, lakini usiingilie chochote katika swala la kuendesha mdahalo. Usiongeze. Mwalimu amejenga hoja kupitia katika Biblia ya Afrika. Iliyosomwa ni Union Version. Kwa hiyo tunaomba kama vile alivyokuwa ametoa aya kwa Mayunga ikatafsiriwa kwetu sisi kwa Mayunga, tunaomba na sisi hoja imejengwa katika Biblia ya Afrika isomwe Biblia ya Afrika, itafsiriwe katika Biblia ya Afrika. La kama hamuikubali Biblia, semeni kwamba hii Biblia hatuikubali, ya uongo, tutoe swali tuingie katika awamu nyingine. Endelea mwalimu.
Kidogo tuweke sawa hapo mwalimu, meza hapa kidogo tuweke sawa. Ningeomba walimu wangu na upande wangu mwenyekiti wa Kiislamu usizungumze. Wewe nipasie mimi nitawahonya hawa kama nilivyokupasia wewe ukawaonya upande wa kule. Tuko pamoja eh? Twende kwa utaratibu. Kwa hiyo bwana Paulo, wewe kama ulichosema usiongeze lolote, wewe soma tu, na mwalimu pia wakistopisha wewe stopisha, ili tuweke sawa. Kwa hiyo Biblia iko wapi ya Kiafrika? Iko hapo. Basi naomba hii Biblia isomwe. Hapa ni hoja za kielimu. Isome hiyo andiko, kazi iendelee.
Inasema
Kidogo tu. Kwanza, kitu ya kwanza, mimi nina dakika 5 za kujibu swali. Isipokuwa ni vile mnaharakisha, ningesoma hizo Biblia mbili, ningesoma. Kwa hivyo msiwe na haraka, si nina dakika 5. Na kwa sababu mmefuruga, anzisheni ianze. Nianzishieni sasa. Sasa soma 15:24 Mathayo.
hivi
Ndio. Kwanza anzia Union Version, alafu ende kwa Biblia ya Kiafrika.
inasema hivi katika Union Version, kwa maana sikutuma ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Ehe. Ndio. Ila ayaenda kwa Biblia ya Kiafrika.
African Bible inasema kwa maana sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu.
Ndio. Ehe. Sawa eh? Sasa hiyo Biblia ya Kiafrika hiyo hiyo.
Ndio
Sasa nisomee 10:16 hiyo hiyo ya Kiafrika.
10:16 Yohana inasema hivi katika 10:16 kitabu ni cha Yohana.
Hiyo hiyo ya Kiafrika bado. Ndio. Ehe. Hiyo hiyo ya Kiafrika hiyo. African Bible.
Yohana ama Mathayo mwalimu?
10:16 Yohana.
Inasema hivi katika 10:16 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema nina kondoo wengine
Inasemaje? Sasa sikiliza Na nina kondoo wengine wasio wa zizi hili, na hao nao
wasio wa zizi hili, nao imenipasa Kuwachunga.
Inawapasa kuwachunga.
Watasikia sauti yangu, na kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja.
Watasikia sauti yangu, kutakuwa kundi moja Kwa hivyo kuna kondoo wengine nje ya Israeli.
Nje ya Israeli.
Sasa hawa kondoo wengine ambao ndio hawa wa Tanzania wataitwaje nao Israeli ili iwe Israeli tu? Msomaji, kwanza nisaidie Qur'ani tuliyoisoma kule mbele, ukurasa wa 16 ya Ahmadiyya inasemaje?
Mwalimu, inasema Katika Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya, Mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Twende. Mtu au watu ndio Kwa hivyo ukishakuwa mcha Mungu unaitwaje?
Israeli.
Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa kondoo wa Israeli ambaye ongeza tu,
wacha Mungu, ukondoo wa Israeli tu, Mungu tu.
ambaye ni wacha Kwa hivyo Yesu hao ndiye anawaombea, Alafu akauliza hawa ubwa ni akina nani?
anawaombea.
Si ameuliza hivyo?
Ndio.
Si ameuliza hawa ubwa ni akina nani?
Ndio.
Sasa naomba unisaidie Filipi 3 mstari wa 2.
3:2.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Katika kitabu cha Wafilipi 3:2. Biblia inasema.
Inasemaje?
Jihadharini na umbwa.
Jihadharini na umbwa.
Jihadharini na watendao mabaya.
Jihadharini na watenda mabaya.
Mabaya.
Kwa hivyo watenda mabaya ndio wanaitwa Nao watoto ni wacha Lakini watenda mabaya wanaitwaje?
umbwa. Mungu. Umbwa.
Sasa ili uwe wewe ni mcha Mungu na uwe mtoto unatakikana ufanyeje? Yohana 1:12.
1:12.
Sasa sasa tutajua ubwa ni akina nani?
bali wote, Bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu.
wote wa Kwa hivyo ukimpokea Yesu unakuwa nani?
Mtoto wa Mungu.
Ukiwa wewe haujapokea Yesu unakuwa nani?
Umbwa.
Ukimpokea Yesu unakuwa nani?
Mtoto wa Mungu.
Kwamba watu waliompokea Yesu hao ndio watoto, wasiompokea Yesu hao ndio
umbwa.
Ninawahurumia nyie. Sasa mada ya leo, kati ya Muhammadi na Yesu ni nani ya kufuatwa? Msomaji, 49:9 Qur'ani, 46:9 Qur'ani.
Mwalimu, inasema Sema.
Mtume Muhammad sema,
mimi si kiroja mpya katika mitume,
mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Mtume Muhammad hajui atafanywaje
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sasa wewe ukipanda gari na mtu hajui Nairobi, utapata hiyo gari?
Siwezi.
Dereva hajui Nairobi.
Siwezi.
Na Mtume Muhammad asema mimi sijui.
Sijui nitakavyofanywa mimi.
Wala ukimfuata Muhammad hajui vile utavaa.
Jinsi utakavyofanywa.
Mimi nifuata mtu aina hiyo?
Never.
Mtu aina hiyo mimi nimfuate? Nimwache 14:6 14:1 Yohana.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Unamwamini Mungu.
Unamwamini Mungu.
Niaminini na mimi.
Twende.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia.
Kwa nini?
Kwa maana naenda kuandalia mahali.
Safi.
Basi nami nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo.
Kumbe Yesu alienda atakuja kutuchukua.
Atakuja kutuchukua.
Muhammad hajui vile atavaa.
Jinsi atakavyofanywa.
Wala mimi nikimfuata hajui nitafanywa.
Utafanywaje?
Na Yesu ameenda hapo atakuja kunichukua.
Atakuja kutuchukua.
Na akili yangu nifuata mtu anasema hajui hata nitakaragwa ama nichemshwe.
Haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una furaha? Raha si raha. Haya basi, nataka nimkabidhi mwenyekiti mwenza, na kabla sijamkabidhi kuna taarifa nimepata hapa kwamba andiko la Mathayo 15 mstari wa 24 halijasomwa vizuri. Msomaji wangu, kwamba umesoma nimetumwa badala umesoma sikutumwa badala nimetumwa, si ndio? Basi naomba jaribu kuyasoma vizuri andiko kwa andiko. No, Mwaipopo, naomba nikukemee, wewe si mwenyekiti. Sawa, lakini naomba usiongee, ongea na
niulize swali katika mada na ninaomba niweze kujibiwa kama ambavyo nitakavyouliza. Leo mbele yetu tumeweka Mtume Muhammad na Yesu, tunataka kujua ni nani wa kufuatwa. Na sasa ili afuatwe lazima awe ana faida inayohitajika aweze kufuatwa. Kitu cha kwanza, msomaji, ningetaka unisaidie kitabu cha Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 187.
Ukurasa 100
87.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ukurasa 187.
Inasemaje?
Inasema
Changamka.
kifo cha mtume
Kifo cha mtume Kina utatanishi sasa.
kinatatanisha. Je, amekufa kifo cha kawaida
Je, amekufa kifo cha kawaida
au ameuliwa
au ameuliwa Kwa sumu?
kwa sumu? Anasema mwana Aisha.
Mwana Aisha ni mke wake Mtume Muhammad.
Kuwa tulimnywesha dawa mtume,
Tulimnywesha dawa mtume wakati wa maradhi yake,
wakati wa maradhi yake, na mtume akiwazuia
ndio na dawa hiyo
msininyweshe. Inaendelea kusema waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika kumnywesha dawa hiyo kwa nguvu ni Aisha na Hafsa wakeze mtume, na kwamba dawa hiyo ni sumu.
ndio, ndio alafu twende, Kumbe hiyo dawa ilikuwa sumu, mtume akanywa sumu, si ndio?
Ndio.
Kanyweshwa sumu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa ili nijue kweli ninaweza nikamfuata Mtume Muhammad na mimi nimalize mwendo salama, naomba andiko moja kama hili lipatikane, 28:18 kitabu cha Mathayo, maana tumeona kanyweshwa sumu.
28:18.
Twende.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, Nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani.
Kawaambiaje? wapi? Simama. Kwa hivyo kwa sababu Yesu kapewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ina maana hakuna mtu anaweza kumnywesha Yesu sumu, anaweza kumroga. Tuko pamoja Sasa mimi naomba andiko kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Qur'ani yote kuna mahali Mtume Muhammad alipewa mamlaka ili tumfuate.
Kabisa.
Yesu tumeona yeye mwenyewe anakiri, nimepewa mamlaka yote. Sasa mwenye mamlaka yote ni Yesu. Kuna mahali Muhammad alipewa mamlaka ili tumfuate? Hiyo ndiyo swali. Sasa msomaji, dakika zimeisha.
mwalimu,
Asante. Bila shaka swali limeeleweka kwa upande wa pili, na ningetoa tu nasaha kwa walimu wote, msijibane kama kuku aliyemwagiwa maji. Changamsheni, wekeni maneno mazuri, ingawa zile lugha zingine tuziepuke, lakini tusiwe tumesinyaa. Mdahalo umepoa sana. Basi mwenyekiti mwenza.
Asante sana. Swali amesoma tafsiri ya Mayunga ukurasa 187 kwa tafsiri kwamba mtume kanywa sumu alafu Yesu akawa amepewa mamlaka. Bila shaka hapa kitaalamu kulikuwa kuna swali linataka liwekwe hapa, lakini kaja lingine. Wapi mahala? Yani baada ya kuwa Muhammad kapewa sumu alafu Yesu kapewa mamlaka, likaja swali wapi mahali? Wapi mahali Muhammad kapewa mamlaka ili tumfate? Lakini uzingatie kwamba Muhammad kwanza alipewa sumu. Baada ya kupewa sumu sasa huku mwisho wapi kapewa mamlaka ili tumfuate? Saidi Juma Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, kuna swali limewekwa hapa, ndio maana mwenyekiti wangu anashangaa kwa sababu hata aya zilizotolewa na swali lililokuja kutengenezwa ni kama vitu ambavyo vimekuwa vinastaajabisha. Imetolewa aya kwamba Muhammad kapewa sumu. Tena aya yenyewe inasema kuna utata, sio aya, sio hadithi, ni maelezo ya shekhe anayetafsiri Qur'ani. Kuna utata, mwandishi anaeleza kuna utata. Bi Aisha akasema hivi, inaonekana. Sasa mimi masuala haya ya mtu anapokaribia kufa na kupewa sumu, kama ungekuwa mkweli ungeanza kuzungumzia ile aliyokwenda kunyweshwa Yesu msalabani kabla hajafa. Hebu 27:48 Mathayo.
Unajua wewe sio mwadilifu, ndio maana hapa Shafi akasema hataki kujadiliana na wewe kwa sababu kwa mnafiki sana, sio mwadilifu. Hebu soma hiyo kwa, hebu soma huyo
27.
48 Mathayo.
Mara mmoja wao
Yesu kawekwa msalabani, watu wakaona anachelewa kufa kwa misumari. Akafanyaje?
akaenda hima,
Akaenda mbio mbio, akawa nini?
akatwaa sifongo,
Akachukua sumu hiyo sifongo, akafanyaje?
akaijaza siki,
Akaijaza tena siki ile, yani maana mindimu ile,
akaitia juu ya mwanzi,
Akaitia juu ya mwanzi, alafu akafanyaje?
akampa anywe.
Akamnywesha. Yesu kanyweshwa msalabani. Baada hapo kafa. Nyinyi mnashangilia kafa kwa ajili yenu baada ya kunyweshwa msalabani. Sasa wewe swala hili la kunyweshwa ungeanza hapa kwanza. Mbona kanyweshwa tena hakuna mjadala, hakuna mtu anazungumzia, hakuna mtu anahoji, wala hajasema mashaka, live kabisa, kanyweshwa, kanywa, kafa, mmeenda kaburini kule kumsubiri siku ya tatu afufuke. Huyu kashanyweshwa na kafa. Sasa nataka kujua Muhammad, sisi kumfuata Muhammad ndio pepo yenyewe 3:31 Qur'an. Hatuna shida juu ya kumfuata Muhammad.
Sema, ewe Mtume, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu mtukufu
Asema ewe mtume, Mungu anamwambia mtume, sema ewe mtume, ikiwa nyinyi mnampenda Mungu mtukufu, mnampenda kikweli kweli, nifuateni mimi Muhammad na mniamini mimi Muhammad, tena nje ndani muamini ni Muhammad.
kikweli kweli, nifuateni mimi na kuniamini ndani na nje, ndipo Mwenyezi Mungu mtukufu
Tukimfuata mtume hapo Mwenyezi Mungu atatupenda, ndiyo,
atawapenda na atawasamehe madhambi yenu,
na madhambi yetu tutasamehewa.
kwani Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa kusamehe.
Lakini mpaka tumfuate mtume Muhammad. Aya hiyo hapo ya Qur'an. Ndacha ulikuwa hujaiona hii? 15:24 Biblia ya Afrika. Vijibwa, vijibwa. Lazima leo Ndacha utavitaja.
Akajibu akasema, nimetumwa
Akasemaje Yesu? Anasema nimetumwa. Nimetumwa
kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
ya Israeli tu. Yesu anasema ametumwa kwa wana wa Israeli tu. Ili neno tu lina maana gani?
Na vijibwa vyake.
Maliza.
Akaja akamsujudia
Yule mwanamke akaja akasujudu.
akasema, Bwana unisaidie.
Akasemaje? Bwana unisaidie.
Akamjibu, si vizuri
Akamwambiaje? Akamwambia si jambo zuri
kuchukua chakula cha watoto
kuchukua chakula cha watoto vijibwa.
na kuwatupia vijibwa.
Ina maana huyu mwanamke sio Mwisraeli.
Ndio.
Anataka manufaa ya unabii wa Yesu ambao ni kwa ajili ya Israeli na yeye apewe. Yesu anasema chakula nilichokuwa nacho, unabii niliokuwa nao, karama nilizokuwa nazo, neno la Mungu nililokuwa nalo ni kwa ajili ya watoto ambao ni wana wa Israeli tu. Hawahusiki wengine. Wewe unataka, yani ni sawa sawa nachukua chakula cha watoto mezani naenda kuwatupia mbwa. Mama akasema hata mbwa wanakula chakula kiangukacho mezani pa bwana zao. Je, Wakristo mnakubali nyinyi ni vijibwa mnaosubiri vianguke katika meza ya Yesu na Waisraeli? Akiangusha mpate. Je, kama ni tablighi wanatandika kitambaa wanaokota mpaka punje, mmekufa na njaa. Mtajibu hilo. Tayari Muhammad kashasema kwamba ametumwa. Mungu anasema ikiwa mnamfuata mtume mnataka Mungu akupendeni, nifuateni. Waislamu, haya nimetoa sijatoa? Nimetoa sijatoa? Mungu anasema tumfuate nani? Na sisi tunamfuata nani? Muhammad.
Na
Lakini nyinyi mnamfuata Yesu. Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Hapa neno tu, neno tu 25:51.
25:51. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na lau tungetaka
Na lau tungetaka, namalizia haya, Mungu anasema lau tungetaka,
tungepeleka muonyaji katika kila mji,
Mungu angepeleka Tanzania mtume wao, Kenya mtume wao, Morogoro mtume wao, angepeleka muonyaji kila mtu, lakini
lakini tumekuleta wewe mtume, wewe mtume, wewe mtume kwa watu
wote. Ukimkata mtume wewe sio binadamu.
Umesikia walimu, ukipungiwa mkono na wale timekeeper unaweka mic chini. Tu wastaarabu basi. Haya.
Haya, moja kwa moja swali kutoka upande wetu. Napenda kumleta Ustadhi Mbogo. Swali kutoka upande wa Waislamu.
Ustadhi Mbogo, changamka, muda unakwenda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, naona baada mada zimeeleweka vizuri. Tumeona kuna aya hapa ilitolewa na Sheikh Bakonzi hapo, vijibwa. Yaani Ndacha kahangaika, kila hangaika hivi atoe jibu kakosa. Amehangaika mpaka amekosa. Mpaka wanakwepa kwepa, yaani kuonyesha kwamba wameangukia pua. Sasa mimi swali langu itakuwa dogo tu. Kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Nabii Isa ama Bwana Yesu alaihi salam, nani anafaa kufatwa? Tumegundua maandiko yanaonyesha 3:31 Matendo kwamba mtu huyo Mungu alimtukuza awe mkuu, awe mwokozi na awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Tumekusudia kwa mujibu wa maandiko Yesu kawafuata wana wa Israeli. Lakini Wakristo wanatulazimisha tumfuate Yesu. Sasa mimi nina mashaka kidogo. Biblia ya Afrika 3:13 Galatia. Mimi mashaka yangu yako hapo.
Naam, Biblia Afrika 3:13 Inasema, Kristo ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe.
Inasemaje? naam, Nini?
Ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe Laana petu.
nini? mahali Kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inasema Kristo ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe. Sisomi ile Union Version kwamba amefanywa, hii amejifanya mwenyewe. Sasa sisomi ile kule, mkija msikimbilie kule. Nataka mje hiyo hiyo muisome. Kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inaonyesha Yesu kajifanya yeye mwenyewe laana mahali pa Wakristo. Rudia tena hapo baba.
Inasema, Kristo katika laana ya sheria.
inasemaje? ametufidia Kumbe amewafidia Wakristo katika laana ya sheria.
Akiwa mwenyewe laana mahali petu.
Kwa sababu gani?
Maana
imeandikwa,
amelaaniwa kila aangikwaye kwenye mti.
Amelaaniwa, maandiko yanasema amelaaniwa kila, haijaacha hiyo, kila aliyoangikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu. Swali langu dogo tu, kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inaonyesha kwamba Yesu amelaaniwa na Mungu kwa kufa msalabani tu. Je, ni kweli? Wakristo mnatulazimisha tumfuate Yesu ambaye amelaaniwa kwa mujibu wa Biblia ya Afrika. Je, maneno haya yanaonyesha Yesu kama laana mwenyewe hakufanywa yeye mwenyewe mahali pa Wakristo ni ya kweli au ya uongo? Na kama ni ya kweli, ni na maana nyinyi mnamfuata Yesu aliyelaaniwa na Mungu ama hamumfuati, mfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetumwa kwa watu wote? Swali langu ndio hilo, Biblia ya Afrika. Asalamu alaykum.
Asante Sheikh Mbogo. Mimi sirejei swali kama mwenyekiti mwenza, mwalimu wangu amesikia swali na pia mwalimu Ndacha, naona umelengwa wewe. Hebu chukua mic. Nani nenda? Mzee Chikawe. Okay. Na pia mwalimu Kinyogori, Ustaz Kinyogori aliongea badala ya sifongo akasema sumu, akaongeza maneno. Na pia akamwita mwalimu wangu ni mnafiki. Lakini kwa sababu Wakristo sisi tumefundishwa tusuluhishe baya kwa nini? Kwa baya. Haleluya eh? Lakini hilo swala la sifongo na sumu ni vitu tofauti. Hiyo amechakachua, lakini sitaki kelele nyingi. Naombeni walimu wangu msafishe mazingira. Haleluya.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Joseph Ali Chikawe. Swali la muulizaji, muuliza swali alina maelezo mengi sana. Kufidia, maana ya neno kufidia. Hebu rudia hilo andiko. Maana ya neno kufidia maana yake ni nini? Rudia andiko. Kristo ametufidia. Kuna jambo ambalo mimi na wewe tulitakiwa tuwe nalo, lakini badala ya kuwa nalo sisi, Kristo kaliondoa ili tusilipate, kaweka fidia. Sasa anapoweka fidia, huyo ndio wa kumfuata. Muhammad ajue atakachofanywa wala mtakachofanywa nyie, fidia huko kwenu haipo, wa kumfuata huyo ambaye anatufidia sisi. Rudia andiko. Rudia.
Andiko 3:3 Galatia 3:13 Galatia.
1 2. Inasema hivi, Kristo ametufidia katika laana ya sheria.
Ndio ametufidia, ametufidia kama vile wewe unavyopata dhamana kwenye matatizo yako, mtu mwingine akatoa kile ambacho ulistahili kutoa, akatoa mwingine ukawa salama. Kwenye sheria kulikuwa laana ambayo ilibidi tuipate sisi, lakini badala ya kuipata sisi ile laana, ametufidia Kristo Yesu. Leo nakualika Muislamu jioni ya leo, ile laana uliokuwa nao huko Yesu ameiondoa, utakuwa huru. Fidia maana yake ni nini? Unashindwa kuelewa maana ya fidia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Endelea hilo andiko.
Akiwa mwenyewe laana mahali petu.
Akiwa mwenyewe laana mahali petu, maana yake ametwaa laana ambayo ingelikuwa ya kwangu, ili iondokane na laana yangu, ili iwe ni fidia kwangu, kwa sababu imesema andiko, amelaaniwa kila mtu angikia juu ya mti. Kumbukumbu 22:21 inaeleza na mtu wa namna gani. 21:22 Kumbukumbu la Torati. Ni mtu wa namna gani?
Inasema hivi, na kama mtu akifanya dhambi ipasayo kuuawa, basi akauawa na akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usilale hapo usiku kucha, kwa maana kila mtu atundikwaye msalabani amelaaniwa na Mungu.
Mtu akifanya dhambi inayopasa kuuawa, naye akauawa na akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usilale hata usiku kucha, kwa maana ndiyo lazima au amefanya dhambi inayopasa kufa. Kama mtu amefanya dhambi inayopasa kufa, huyo anaingia kwenye laana. Lakini kama mtu anakufa hana dhambi, huyo huko hakuna laana huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa lazima kwanza atende dhambi. Ni nani Muislamu yoyote, awe Muhammadi awe nani, anaweza kusema Yesu ana dhambi? Anyoshe mkono juu. Subutu, utakuwa kafiri kama ukiwa ukinyosha mkono namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba sasa Qurani 48:29 Qurani 48:29 Qurani.
48
Nataka nikuonyeshe wewe Muislamu mahali gani unakwenda. Hiyo laana imeshaondoka katika Kristo, wewe bado unayo.
inasema 48:29, kitabu ni cha Qur'ani.
Haleluya. Amen. Ndio Muhammadi, Waislamu wanasema mtume wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukakataa kwa imani yao, wako sawa.
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye moyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Walio pamoja naye wana moyo thabiti mbele ya makafiri, wanahurumiana wao kwa wao, ndio wakiinama kurukuu na kusujudu pamoja,
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
watafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu.
Alama zao si katika nyuso zao kwa athari. Waislamu hawa wameambiwa wasujudu na wamatapata athari za kusujudu kwenye vipaji vya nyuso zao. Yesu anatuambiaje? Watu wa aina hii wanakwenda wapi? Ufunuo 14:9 mpaka 12. Kwa nataka ujifunze hapo, alafu wewe uelewe unapopata athari ya sijida kwenye kipaji cha uso unaelekea wapi? Huyu ametumwa na yupi? Maana hizi mada zenu hizi lazima mtangaze na Mungu pia.
14
14 naonyeshwa mkono kwamba bado dakika moja, ukisoma 14 ndio ndio
9 hadi 12 inasema hivi, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipakia chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa mkono wa hasira yake, kwa mkono wa moto na kiberiti, mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
ndio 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 ehe ndio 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 sawa. Atateswa kwa moto wa kiberiti. Ndio ndio Yesu anashuhudia.
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku.
Ndio sawa, hawana raha wala mchana. Ndio Waislamu walivyo, usiku na mchana hawana raha kwa kusujudu, wanapata alama, mwisho wake jehanamu ya moto. Mpokee Yesu jioni ya leo.
Haya, hizo ndio hoja za Mwalimu Chikawe. Hoja za Mwalimu Chikawe. Mpaka hapa Shehe Mwaipopo kasema subutu, ameogopa kuchukua laana, kunyosha mkono. Haya, swali kwa upande wetu Mwalimu Yahudi.
Dakika 3, na unaweza ukazitumia katika mambo mengine baada ya kuuliza swali. Dakika 3.
Chikawe kweli kiboko. Vitu ulivyonipigia hapa sio mchezo. Kapiga vitu vikubwa sana. Kumbe watu wajui maana ya fidia bwana. Lakini ndio hivyo, ndio wanadamu tulivyo. Ukijulishwa utakuwa unajua hilo jambo. Siku nyingine huwezi kuuliza tena. Lakini kama ukiuliza tena, maana yake unakuwa kichwa chako kina matatizo.
1972 kitabu ni cha Qur'ani.
Nasoma Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Kwanza ni aya zote hizo zinajulikana. Hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia Jehanamu.
Ndiyo wajibu juu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Sasa nisomee maelezo hapo kwa kifupi tu ili niulize swali.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia Jahannam, na kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Niendelee.
Endelea.
Aya hizi zinaonyesha ya kwamba kila mtu ataingia motoni.
Ndio Subiri kidogo hapo. Aya hizi zinaonyesha kila mtu ataingia motoni. Kila mtu ataingia motoni. Maana yake ni kwamba ile 4368 tunaikansel kwanza, tunaweka pending. Kwa sababu Maulana lazima kwanza uingie motoni. Endelea.
Inasema kisha Allah atawalinda watu wema wasipate adhabu.
Kumbe unaingia motoni alafu utalindwa. Endelea.
Ndiyo kusema wataingia Jahannam pia.
Asante. Kwa mjibu wa hii maelezo, nimefupisha kwa sababu ya muda wangu. Shafi, usiniangalie kwa jicho la huruma. Na kwa sababu ya muda hautoshi, ni maelezo marefu. Nataka kujua tu. Mimi maswali yangu nataka kujua tu. Ni kweli Waislamu mtaingia kwanza Jehanamu alafu ndo mtoke? Na wakati nyinyi mnaingia Jehanamu ndo mtoke, je, na Muhammad naye ataingia Jehanamu ndo atoke? Nataka kujua tu, kwa sababu kama nyinyi mtaingia Jehanamu ndo mtoke, maana na mtume wenu ni hivyo hivyo, kwa sababu naye ni mtu. Nataka kujua mtume wenu Muhammad na nyinyi ni kweli lazima mpitie motoni kwanza ndo mtoke muende peponi na wake zenu? Ni hilo tu.
Asante Profesa Myahudi kwa kuja na swali ambalo ni technical. Wakristo tunasubiri majibu.
Haya, Profesa Myahudi, eti Myahudi naye kama profesa jamani. Haya, moja kwa moja bila kupoteza muda, Ustadhi Maulana Al-Habshi, naomba uende ukalijibu swali hilo kwa dakika 5. Ni kweli Waislamu mtapitia motoni? Na kama mtapitia, maana yake na mtume wenu ndo mtaingia. Kwa hiyo kwanza mnapitia nyinyi, afu baadaye ndo mnaingia peponi. Ustadhi Maulana.
Taja kwa sababu nilitoa aya ya 43:68. 43:68 Mwenyezi Mungu anasema sisi wote tunaingia katika pepo. Sasa swali aliyouliza kaniuliza mimi. Mimi nitamuuliza mwenye moto wake ambaye yeye ndio anamiliki kuwaingiza watu motoni na kuwapeleka watu peponi. Nitamuuliza yeye, hivi mtu akiingia motoni anatoka tena alafu anakwenda sehemu nyingine? Nitawaangalia makafiri na nitawaangalia Waislamu. Sura 39:71. Wache tujibu kwanza, kitakachobakia tutasafisha.
Naam. 39
71
39:71 Al-Karim nasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Na waliokufuru,
Andiko linasema na waliokufuru, manake waliokufuru ni makafiri.
watapelekwa katika jahannam makundi makundi.
Weka mstari. Tunaambiwa makafiri watapelekwa katika jahannam makundi kwa makundi. Lakini hawa makafiri wenyewe ambao wanaokusudiwa hapo ni makafiri gani? Lazima kwanza waeleweke ni makafiri gani. Alafu tukishawajua ndo tunawachukua, tutawaangalia wao, alafu tutaangalia na sisi.
Anasema Mwenyezi Mungu.
Wataingia makundi makundi,
Makafiri wataenda motoni makundi kwa makundi.
mpaka atakapoifikia itafunguliwa milango yake Jahannam.
Unaona, tunaambiwa kwamba wale makafiri wasika alladhina kafaru ila jahannama zumara, watachungwa chungwa mpaka watakapofika pale motoni, ndio futihati abwabuha, ndio milango itafunguka. Makafiri hao.
Walinzi wake watawaambia,
Sasa walinzi watawaambia, wataambiaje?
Je, hakukujieni mitume miongoni mwenu
Ndio. Kwani nyinyi kukujieni mitume kuja kukufahamisheni? Ndio.
wakusomeeni aya za Mola wenu
Ndio maana tunakusomeni Wakristo, msijifanye msikii. Jamani, mfuateni Muhammad mtakwenda peponi. Aya nyingi tunatoa, nyinyi mnaziba tu masikio, mnajifanya msikii. Endelea.
na kukuonyeni makutano ya siku yenu hii?
Tunakuambieni kuna siku ya kiyama Allah atahukumu, mfuateni Muhammad msalimike. Mnakumbushwa wakati huo tayari nyinyi makafiri ndio mnapelekwa motoni. Sio Waislamu hao. Endelea.
Watasema, kwa nini wametujia?
Watasemaje makafiri? Kwa nini walitujia wakatuambia?
Lakini limethubutu neno la adhabu juu ya wale waliokanusha, nao ndio sisi.
Ndio. Kwa hiyo nyinyi mnakanusha, tunasema Muhammad ni mtume, mnakanusha. Sio. Nyinyi ndio mnakanusha, nyinyi ndio makafiri, mnakwenda kule motoni. Endelea.
Itasemwa, ingieni milango ya Jahannam
Ndio. Wa makafiri wanaambiwa ingieni milango ya Jahannam mkakae humo.
mkakae humo, Basi ni ubaya ulioje wa makazi ya wale wanaotakabbar.
Ndio. Fabiisal mathir, ubaya mbaya kabisa. Twende sasa Waislamu tunaambiwaje? Nenda 73.
Na waliomcha Mola wao
Waislamu tulomcha Mola wetu
watapelekwa peponi makundi makundi.
Ndio, endelea.
Mpaka watakapoifikia wataingia tu na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa.
Watu wa motoni tunaambiwa wakishafika ndio milango itafunguka. Ndio maana Mungu akasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumar hata idha jauha futihat, tayari imeshafunguka. Lakini watu wa peponi wa futihat, imetumika wau kwa sababu tayari ishafunguka, kwa sababu hatuna wasiwasi. Endelea.
Na walinzi wake watawaambia, Assalamu alaikum.
Watasemaje? Unaona, ndio maamkizi yetu siku ya kiyama tunaambiwa assalamu alaikum. Huyu ndacha katoka kule kasema hii maamkizi ya mambo ya pwani, mambo ya pwani haya Kiislamu ya Mungu, tunasalimiana wapi? Sasa wewe kama hujachukua mazoezi hapa kule fire, maliza haya.
Amani juu yenu, furahini.
Tunaambiwa mda tukafurahi peponi. Ndio.
Ingieni humu, mkae milele.
Ndio. Takbir.
Allahu Akbar.
Tukiingia peponi sasa tunakaa milele. Mambo motoni kwenu nyinyi. 15:23 inasema, 15:24 inasemaje? Ya Kiafrika.
15:24 inasema, nimetumwa kwa kondoo, kwa kondoo, waliopotea, wa nyumba ya Israeli tu.
Inasemaje? Ndio. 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 Tunauliza swali, hii maana ya tu ni nini? Tunataka wana wa Israeli tu maana yake.
Bado sekunde 40. Bado sekunde 10. Bado sekunde 40. Dakika 5 huyu. Huyu alikuwa anajibu. Mmemdhulumu bado dakika 5 mzima. Tunaanza mwanzo hiyo.
Zimebaki ngapi?
5.
Zimebaki ngapi? Sekunde 10.
Sasa umeona nifanyia hivi.
Hapana, wamenifanyia hivi wao.
Sasa wamenifanyia hivi sasa mimi najua ndo tena.
Ustadhi Maulana. Njoo ukae.
Haya.
Hizo kwanza mwanzo vipi?
Hizo sekunde hizo tu hizo.
Njoo ukae. Hizo sekunde 10
ndio tu, weka tu hiyo.
Tu. Haya. Bwana Maulana kiboko. Yaani mpaka hizo sekunde 10 zitumike.
Tu.
Haya, basi. Moja kwa moja ni wakati wa kuuliza swali upande wetu sisi. Sasa najaribu kuangalia nani hapa anakwenda. Ustadhi Ibrahim Bakonzi. Naomba uende ukajibu ukaulize swali. Jamaa ananiambia sio Sharifu. Umemwona Sharifu pale na bodyguard wake. Yaani hapa ukisema Sharifu aje swali na sisi tutawaambia tuleteni maaskofu wenu waje ulize maswali vile vile. Hii fani. Unaweza ukamchukua askofu anaswalisha akakaa hapo na akala kibano. Unafikiri jambo la Ndacha dogo? Wewe askofu kakubalisha nani bwana? Askofu anavaga suruali pana namna hiyo bwana. Uliona wapi mambo kama haya?
Haya, karibu ndugu yangu.
Waislamu takbiri. Nitasoma aya mbili, lakini ya kwanza naanza kwenye Biblia Afrika, alafu na hiyo Abdalla itayarishe haraka haraka. 15:24. Yaani mpaka mjibu 24.
15 Inasema Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, nimetumwa kwa kondoo waliopotea
nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu,
wa nyumba ya Israeli tu. Hoja lazima mjibu hapa, msisahau. Nini maana ya neno? Haraka haraka, twende haraka haraka.
Alafu malizie na tu.
Inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya baba yake?
Ndiyo, endelea.
Wakamjibu, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
amin nawaambia,
amini nawaambieni, watoza ushuru na makahaba
watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu anasema watoza ushuru hao na makahaba, aminini nyie mnajifanya wacha Mungu nyie, aminini kwamba watoza ushuru na makahaba watawatangulia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Swali langu ni dogo sana. Tumeshaona wanaotangulia katika ufalme wa mbinguni kwa mujibu wa Yesu ni watoza ushuru na makahaba. Aya gani ndani ya Biblia inayosema Wakristo watatangulia katika uzima wa mbinguni? Ili tusije tukapata mashaka mkawa katika kundi hili. Baba, 40:40 Qur'an tunamalizia.
Afanya ubaya atalipwa ila sawa na huo ubaya wake.
Mwenye ubaya atalipwa sawa na huo ubaya wake. Endelea.
Na afanya wema akiwa Muislamu, akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, wataambiwa ingieni bustanini, peponi, mkafurahishwe humo.
Na afanya wema akiwa Muislamu, akiwa mwanamume au mwanamke, na yeye ni Muislamu, wataambiwa ingieni bustanini, peponi, mkafurahishwe humo. Qur'ani imeweka wazi Waislamu wanawake zao wanakwenda wapi? Peponi. Lakini Biblia inasema makahaba na watoza ushuru ndo wanatangulia kwenda wapi? Kwenye uzima wa milele. Nyinyi Wakristo, ili msiingie kwenye kundi hili, kuna aya yoyote ndani ya Biblia inayosema Wakristo mtatangulia kwenye uzima wa milele? Nataka hiyo aya. Wakristo muelewe, Wakristo.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu Ndacha, naomba ukasafishe mazingira. Kuna uchafu uchafu moja kinyogoli aliweka, safisha hapo. Na kuna hoja ya Mbogo ipo, kuna Bakozi ameongea mambo mengi hapo, basi safisha kazi.
Kwanza nataka nijibu swali lake moja kwa moja. Kwanza aya aliyoisoma ya kwanza ya watoza ushuru na makahaba 21:31 Mathayo, usisome maana ameshaisoma. Lakini pale 32 nasema watoza ushuru walisikia Injili ya Yohana wakaamini. Hawakuenda kwa ufalme wa Mungu wakiwa makahaba, waliamini ndio wakaenda. Hiyo kwanza hukujua. Sasa halafu akauliza kuna mahali wa Kristo wataingia katika uzima wa milele? Si ndio ni swali ameuliza?
Ndio.
Kwanza nisaidie kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 29 kwanza.
Na kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim Na warisi sawa sawa na ahadi.
Na kama nyinyi ni Wakristo basi na nani? Kwa hivyo kama nyinyi ni Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu, Mahali wa Ibrahimu atakuwa ndio Wakristo atakuwa, kwa sababu Wakristo ni uzao wa nani?
Wa Ibrahimu. watakuwa, Wa Ibrahimu.
Na warithi sawa sawa na Si Biblia imesema hivyo?
ahadi. Ndio.
Ama imesema Waislamu?
Wakristo.
Imesema Wakristo.
Na kama nyinyi ni Wakristo.
Sawa kabisa. Sasa nisaidie 8:11 Mathayo.
8:11 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Inasema hivi. Nami nawaambieni ya kwamba Wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim
ndio Maliza. Wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakubu.
na Ishaka na Yakubu katika ufalme wa mbinguni.
Kumbe Ibrahimu atakuwa katika ufalme wa nani?
Wa mbinguni.
Na kama nyinyi ni Wakristo mmekuwa nini?
Uzao wa Ibrahimu ahadi
Na warithi sawasawa na Ibrahimu ako katika ufalme wa Mungu, na Wakristo ni uzao wa Ibrahimu, ufalme wa nani?
wa mbinguni wa Ibrahimu, Wa Mungu.
Sasa turudi katika Waislamu sasa. Akaja kwa Waislamu akasema Waislamu wataenda pepo, wataenda pepo, Sasa mimi naomba tuende katika 45 47 13 kitabu hicho hicho cha Qur'ani.
Peponi, peponi.
Kwanza tuingie kwa hiyo pepo ya Waislamu kwanza tuichungulie. Soma tusikie tuangalie. 47:13.
Inasema hivi katika 47:13 kitabu ni cha Qur'ani.
Ehe. Ehe. 15.
47:15.
Ndio.
Inasema hivi 47:15 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Mfano
Mfano wa pepo
walioahidiwa wataua Wacha Mungu.
nani? Ehe.
Itakuwa hivi, imo mito ya maji yasiyovunda, na imo mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na imo mito
Ndio. Maliza. Maliza. Ya Kumbe huko ndani kwa pepo ya Waislamu kuna nini?
ulevi. Kuna ulevi.
Sasa nisaidie Qur'ani 5:90.
5:90.
Ndio.
Inasema hivi.
Ehe.
Katika 5:90 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Niko hapa, inasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishairi ya kupiga ramli na vinginevyo, yote haya Ni uchafu na kazi ya shetani.
Ndio. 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 Maliza. Ni nini? Kumbe ulevi ni kazi ya nini?
Ya shetani.
Na katika pepo ya Waislamu kuna nini?
Kuna ulevi Ya shetani.
ambaye ni kazi ya nani? Sasa utajijazia ni pepo ya nani hiyo? Haya, sasa naomba unisaidie sasa. Qur'ani hiyo ya Mayunga ukurasa wa 533. Changamka.
500
33. Dakika mbili tu zimebaki.
Inasema hivi 533.
Inasemaje?
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammadi.
Ni Dasha inasema ama ni Muhammad?
Wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama, na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto.
Maliza. Wapi?
Motoni.
Kumbe Waislamu wataenda Waislamu wataenda Inatosha.
motoni. motoni.
Sasa Arabu Kinyogoli akasema ati Yesu alinyweshwa sumu. Pale imesema ye wakachukua sifongo wakaweka ziki, si wakaweka sumu.
Mwalimu,
Wakaweka ziki. Unaona eh?
Wanafiki bado.
Kwani muda umeisha? Maana naona kelele. Iko dakika moja. Sasa msomaji.
Ndio.
Sasa nisa akaniita wanafiki.
Kinyogole alikuita munafiki.
Sasa acha nimuonyeshe munafiki ni nani.
Ndio.
Qur'ani 63:1.
Na wanapokuja wanafiki,
Wanafiki wanapokuja.